Na kwingineko, maafisa wa polisi katika kaunti ya Bomet wanamsaka dereva wa gari la kibinafsi ambalo lilikamatwa likisafirisha bangi yenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 1. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Bomet Central, Musa Omari, amesema dereva huyo alitoroka aliposimamishwa na maafisa wa polisi. Omari amedokeza kuwa gari hilo lilikuwa likiendeshwa kuelekea Nairobi saa 6 usiku wakati liliposimamishwa.
Found the vehicle laden with 8 bags of cannabis sativa, popularly known as a bhangi. So they made arrangement to have the vehicle towed to station where it was detained as we do further investigation onto possible owners, the owner of the vehicle and the owner of the cannabis sativa that was on transit.